Maombi ya kuomba kwa ajili ya kupata mwenza wa maisha na kumwombea mtarajiwa wako. Wewe ni kijana, unahitaji kuingia kwenye ndoa, maombi haya ni muhimu na mambo haya ni ya muhimu kwako. Kwa ajili ya kupata mwenza wako wa maisha na kumwombea yule ambayo unamtarajia. Na jambo la kwanza, hakikisha unatengeneza mahusiano mazuri na Mungu kwa kukubali kufuata njia zake na kuachana na njia mbaya, yaani ugeuke, tubu na uanze upya na Kristo. Kabla hujaanza maombi haya, anza kwa toba. Huwezi kuwasiliana na Mungu kama bado huna mahusiano naye mazuri. Hivyo, kama maisha yako ni ya dhambi, nenda mbele za Mungu, mwambie akusamehe. Haijalishi umefanya dhambi gani, ila Mungu ndiye mwenye rehema na rehema. Yeye anasamehe dhambi zote, haijalishi umefanya dhambi gani. Watu wengi wanahitaji Mungu aseme na maisha yao na wao wayajue, wayatambue majira yao, lakini hawataki kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hawataki kuwa na mahusiano na Baba wa majira, wakati wao wanahitaji kuyafahamu majira yao. Unataka Mungu akuongoze upate mke na mume sahihi, wakati huwezi kuomba na kuwasiliana naye vizuri. Hata akikuongoza huwezi kujua kuwa ndiye mwenyewe, kwa sababu hauko vizuri na Mungu, kwa sababu mambo ya Mungu ni ya rohoni, na wale walioko rohoni ndio ambao wanaelewa. Huwezi kuelewa mambo ya rohoni kama wewe unaishi kwenye mwili. Kwa hiyo leo tengeneza mahusiano mazuri na Mungu, tubu na rejea kwake. Pale ulipoanguka, amka na geuka na amua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote, maisha matakatifu mbele zake. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani Mungu anapendezwa nao. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuishi maisha matakatifu, maisha ya kujiepusha na kujiweka mbali na dhambi. Kugeuka, kutubu maana yake ni kugeuka, yani kuacha maisha. Kama ulikuwa unaenda kulia, unaanza kwenda kushoto. Kama ulikuwa unaenda mbele, yani unakata kona, unaingia njia nyingine. Kugeuka maana yake unaacha ile njia ambayo ni mbaya na unaanza njia ambayo ni nzuri. Huko ndiko kutubu, sio ile ya kila Jumapili kuungama kanisani. Utaungama mara ngapi kila siku Jumapili wewe? Unapaswa ndani yako uweke maamuzi ya dhati. Kwanza mimi nimeamua kutubu na maisha ya dhambi ni mwiko kwangu. Ukitubu kila Jumapili unaenda kanisani kuungama, ni kama vile unasema sasa Jumatatu, Jumanne, Jumatano wacha nizipige dhambi, maana Jumapili nakwenda kuungama. Huko sio kutubu. Kutubu ni kuamua kabisa kuyaacha maisha ya dhambi, kugeuka. Kugeuka maana yake mtu anageuka, kama alikuwa anaenda kushoto anaanza kupita kulia, anaachana kabisa na ile njia nyingine. Huko ndiko kutubu. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Kama ulikuwa kuna sehemu unakosea, hakikisha unarejea kwa Mungu uanze upya, kwa sababu Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mithali 28:13. Na jambo la pili, mwambie Mungu akupe kibali kwa mwenza wako mtarajiwa, yule ambaye amekusudiwa kwako, akupende na kukubali kwamba na akupende na akukubali kwamba siku huyo mwanaume akikuona tayari akupende, na isiwepo sababu ya yeye kuchelewa kukuambia kuwa anakupenda. Vunja kila roho iliyotumwa kwako kukuondolea kibali. Kataa roho ya kukataliwa. Mwambie Mungu, nipe kibali. Yule ambaye ni anatarajiwa, anatarajia kukuoa au mume wako mtarajiwa, akikuona wewe binti akwambia nakupenda, na asiwe na kona kona nyingi.
Vile vile kwa mwanamke, vile vile kwa mwanaume. Mwanaume ukimwambia binti nakupenda akukubali, upate kibali kwake. Unaweza kumwambia nakupenda, lakini akikuangalia usoni anaona umechoka, anakuona wewe ni mzee, bado hapo ni shida. Mwambie Mungu nipe kibali, yule ambaye ndiye umemkusudia awe wa kwangu, Mungu nitakapomwambia tu basi anikubali. Futa katika jina la Yesu kila maneno yaliyotamkwa kukuondolea kibali. Upate kibali mbele ya macho ya mtu ambaye atakuwa na wewe. Kwa hiyo futa, futa katika jina la Yesu, kataa kila maneno ya kuondoa kibali. Kama kuna mtu alikutamkia kwamba hautaolewa, hautaoa, hautapata mtu sahihi, futa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi nitapata mtu sahihi, mimi nitapata ndoa nzuri. Usikubali kukiri maneno mabaya, bali yafute. Hata mtu akikutamkia, huenda ulikuwa na mtu kwenye mahusiano mkaachana na akutamkia maneno magumu, yafute maneno yote kwa jina la Yesu. Wewe umekuwa mpya ndani ya Kristo. Ukisoma Esta 2:17 utamwona hapo akisema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote, basi akamtia taji ya kifalme. Unaona, Esta alipambanishwa na wanawake wengi, lakini uso wake ulipata kibali kwa mfalme. Mfalme alipomwangalia akamchagua na akamvika taji ya umalkia, akawa ni malkia. Kwa hiyo Mungu akusaidie na wewe upate kibali. Kama ambavyo Esta alipata kibali kwa mfalme, vivyo hivyo na wewe mfalme, mwanaume wako akikutazama hivi apate kibali kwako, akupende na akuchague wewe. Maana mwingine unakuta ni binti mzuri, akijiangalia ni mzuri, yuko vizuri, anamcha Mungu, lakini unashangaa anasema bado hapati mtu wa kumuoa, kuna shida. Mwambie Mungu, nipe kibali, nipe kibali pale ambapo nakosea, Mungu nionyeshe. Huenda kuna sehemu unakosea, Mungu akusaidie upate kibali. Muda mwingine unaweza kujiona uko smart, kumbe kwenye ulimwengu wa roho mtu akikuangalia anakuona umechoka na hufai kuwa mume, haufai kuwa mke. Kwa mwambie Mungu akupe kibali, omba. Mungu akupe kibali kama cha Esta kwa mwanaume ambaye anapaswa kukuoa, akupende na akuchague wewe kuliko wanawake wote. Kibali ni cha muhimu sana. Kama huna mahusiano mazuri na Mungu, lazima utakosa kibali. Hivyo hakikisha sana una mahusiano naye mazuri. Yeye ndiye kila kitu. Hakikisha unapata muda wa kuomba. Mwambie Mungu, nipe kibali napotoka. Mungu wa mbinguni, kama naenda kazini, huko napoenda nikikutana na mtu wangu, nipe kibali, anipende, anichague. Nakataa kila roho, kila maneno yaliyotamkwa kwangu mabaya ya kuniondolea kibali kwa jina la Yesu. Kataa kabisa. Kuna muda mwingine mtu anakutamkia live live, sema nakataa kwa jina la Yesu. Usikubali kutamkiwa maneno mabaya, yakatae katika ulimwengu wa roho. Na jambo la tatu, kataa kucheleweshwa na shetani. Kuna watu ambao shetani anazuia mambo yao. Unashangaa wewe ni binti mzuri, una umbo zuri, una kazi nzuri, kila kitu kizuri unacho, yaani sifa zote za kuolewa unazo, lakini bado huoni mtu wa kukuoa. Wote wanaokuja wanataka tendo la ndoa, wakuchezee, wakuache. Unashangaa unafuatwa tu na waume za watu na wanataka kuwa na wewe. Yaani ukiona mambo kama hayo, unapaswa kusimama imara na kukataa kila roho inayotaka kukuchelewesha, maana sio hali ya kawaida. Unashangaa wewe ni mwanaume mzuri tu, una kazi nzuri, yaani kila kitu unacho, yaani lakini binti unayempenda anakukataa. Unapaswa kukataa hiyo roho, roho ya kukataliwa. Kataa, sema mimi sitokataliwa, sitakuwa mtu wa kukataliwa, sitakuwa mtu wa kucheleweshwa. Kataa kabisa, kataa hiyo roho katika jina la Yesu. Kataa kucheleweshwa katika mambo yako yote, katika mahusiano, kataa kabisa kucheleweshwa.
Huenda pia kuna mtu mwingine ananisikiliza na sasa, mwalimu, mimi tayari nimepoteza muda miaka 3, 4, 5 kwenye yale mahusiano, inakuwaje sasa? Nikwambie tu kwamba Mungu wetu ni wa rehema na neema, yeye anaweza kurejesha. Mungu atakusaidia, utaanza upya na utapoteza tena. Ukisoma Yoeli 2:25, Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Unaona, kwa hiyo huenda umepoteza muda mrefu, unanisikiliza na umekata tamaa, unasema sasa mwalimu, itakuwaje? Mimi miaka 5 nimepoteza, miaka 7, mwingine miaka 10 kwenye mahusiano mabovu. Umekuja kujitambua ukiwa na miaka 11 tayari kwenye mahusiano umepoteza muda. Bado Mungu ana nafasi na wewe. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa neema, ana rehema za kutosha kwako. Atakurehemu na atakusaidia, atakusamehe na atakupatia mtu mzuri. Kwa hiyo usikate tamaa na kuanza kusema, mwalimu, mbona mahusiano menyewe hakuna mahusiano mazuri, kila wanaume wote ndo wale wale, kila wanawake ndo wale wale. Hakuna. Nikwambie tu kwamba wewe ulikutana na watu wabaya, lakini watu wazuri bado wapo. Wanaume wanaomcha Mungu, wanaomjua Mungu kwa kumaanisha bado wapo. Wanawake, mabinti wazuri waliojitunza, wanaomjua Mungu bado wapo. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu atarejesha, atarejesha wote. Kwa hiyo kama kuna miaka umecheleweshwa kwenye kila eneo, yeye Mungu hurejesha miaka yote. Na nikwambie tu ya kwamba unaponisikiliza kwamba hakuna uchawi wala uganga utakaoweza kusimama kwenye maisha yako. Ukisoma Hesabu 23 na ule mstari wa 23, Biblia inasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nipo kukwambia muda huu kwamba hapatakuwa na uganga juu yako kwa jina lako. Hakuna uganga juu ya jina lako wala jina eni, hakuna, bali habari njema zitasemwa. Hakuna uganga wala uchawi juu ya David, bali habari njema zitasemwa juu ya David, ni mambo makuu aliyoyatenda Mungu. Vivyo hivyo kwenye jina lako hakuna uganga, hakuna uchawi utakaoweza kusimama. Jina lako litasomeka kwenye anga za kichawi, lakini haya yote yatatokea kwako kama utaamua kusimama imara na kuyazingatia yote ninayokuambia. Ukisimama imara, Mungu atakupigania, Mungu atakuwezesha. Kwa hiyo kiri ya kwamba hakuna uganga wala uchawi utakaokuweza. Mungu atakushindia katika mambo yako yote na utapata mwisho, utapata mambo yote bila kucheleweshwa, na mwisho wako utakuwa ni mzuri. Na jambo la nne, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie kuhusu mwenza wa maisha yako mtarajiwa. Mwambie Mungu, naomba unipatie mtu yule ambaye wewe umemkusudia Baba, na sio akili zangu na mawazo yangu. Mungu hawezi kukuletea mtu ambaye hakufai. Siku zote mpango wa Mungu ni mzuri sana na anakuwazia mema. Hivyo mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe juu ya mahusiano yangu. Kuna wengine wapo kwenye mahusiano na hayo mahusiano hawayaelewi kama ni sahihi au sio sahihi. Omba maombi haya, mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Huenda ulikosea, uliingia kwenye mahusiano bila kumshirikisha Mungu. Mwambie mapenzi yako yatimizwe kwenye haya mahusiano. Kama huyu niliye naye hakuwa mpango wako Baba, naomba uvunje mahusiano haya. Maadamu ni kabla ya ndoa, chochote kinaweza kutokea. Usikumbatie mahusiano ambayo huyapendi. Mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe, si kama nitakavyo mimi, bali kama wewe utakavyo Baba. Mapenzi ya Mungu siku zote ni mazuri kwetu, hivyo atafanya vyema. Usiogope kuomba maombi haya kisa eti huyu mtu nampenda, naogopa ataondoka. Hapana, bora aondoke kuliko aje akupe shida baadaye, maana si mpango wa Mungu. Kama unajitambua kabisa upo kwenye mahusiano ambayo huyaelewi, miaka 3, 4, 5, huelewi mambo yanaenda, huelewi unaolewa lini, yaani binti haeleweki, hataki Kuolewa, mmekaa muda mrefu, ama maisha tu ya dhambi, hakuna jambo la msingi linaendelea. Kavunja hayo mahusiano. Usikubali kukaa kwenye mahusiano ya kukupotezea muda, mahusiano ambayo ni ya dhambi tu, nyie muda wote ni kuwaza dhambi. Kataa hayo mahusiano. Mwisho wa siku utakuja kutambua ya kwamba ulikuwa unacheleweshwa muda. Kwa hiyo ni bora usiendelee kupoteza muda ukayavunja mapema kuliko uje utambue una miaka 5, 10 tayari kwenye hao mahusiano. Kataa kabisa, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe juu ya haya mahusiano. Usikae kwenye mahusiano mabovu, maana yanapoteza tu muda, hakuna jambo lolote. Usikae kwenye mahusiano ambayo lengo lake sio ndoa, unapoteza tu muda. Na jambo la mwisho na la tano, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante sana kwa kuwa umejibu maombi yangu. Mwambie Mungu asante kwa kuwa unakwenda kuniongoza juu ya kupata mwenza wa maisha yangu. Kama upo kwenye mahusiano ambayo huyaelewi, wewe endelea kufanya vitu sahihi na mapenzi ya Mungu yatatimizwa tu. Cha msingi usijiingize kwenye dhambi. Mshukuru Mungu, nenda kanisani, toa sadaka yako nzuri, mwambie Mungu asante kwa kujibu maombi yangu. Kumbuka, shukurani ni sauti ya imani kwa yale ambayo hajatenda, tukiamini kuwa atatenda kwa kishindo. Kwa hiyo mshukuru Mungu, toa sadaka kwa imani, mwambie Mungu nakushukuru juu ya habari ya ndoa yangu. Mungu nakushukuru juu ya habari ya mahusiano yangu. Mwambie Mungu nakushukuru. Utakuwa unafanya tendo la imani. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mwambie asante kwa haya yote. Hivyo nikutakia kila laheri unapoyaomba maombi haya, Mungu akusaidie. Na kama ni mara ya kwanza unisikiliza, usiache kusubscribe kwenye akaunti yangu David Ayubu Sima ili uweze kuendelea kupata masomo zaidi kila siku. Mungu akubariki sana, nikutakia utekelezaji mwema. Amen.